Kufuli la Roho Mtakatifu. Fungua semi. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu mkato na kuviteka vitu vyake mkato asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu nukta mkato, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Funga semi nukta. Mimi mzee wa Yesu mkato, shetani hawezi kunipa kazi ya kutoa madudu na kuyafukua nukta mkato. Unapotolewa madudu mkato, huoni kuwa kazi hiyo ni ya kuzimu? Kiulizo. Mzee wa Yesu anateka roho ya uchawi mkato, roho ya uganga na roho ya ushirikina mkato, huzitoa katika roho nukta. Mzee wa Yesu kiboko ya wachawi mkato, waganga mkato, washirikina na wenyeji wa kuzimu nukta. Na roho ya Misri ndani ya mabano uchawi itamwagika kabisa katikati yake ndani ya mabano roho ya uchawi nukta mkato. Nami nitabatilisha mashauri yake mkato, nao watakwenda kwa sanamu zao mkato, kwa waganga na kwa wapiga ramli mkato, na kwa wachawi nukta mkato. Mzee wa Yesu anashughulika kufunga roho za wachawi na kuziondoa kwenye maisha yako mkato, mwilini mkato, nyumbani mkato, shambani nukta mkato. Hapa tunahitaji tumuondoe mweka madudu kwako upate amani nukta mkato. Suala la kutolewa madudu bila kumfunga mwekezaji ni gumu nukta. Bora umtoe kwanza mchawi ufurahie nukta mkato. Fungua semi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama ndani ya mabano, si juu ya kutolewa madudu na mapembe mkato, vibuyu mkato, vitu vya uganga nukta, bali ni juu ya falme na mamlaka ndani ya mabano, juu ya roho za mashetani mkato, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ndani ya mabano, juu ya ulimwengu wa roho ya uchawi nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Kufuli ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Yeye mzee wa Yesu.
Amina.
Mzee wa Yesu yeye uliwahi mwonaga akatoa madudu?
Hatujawahi kuona.
Uliwahi mwonaga hapo kwenye nyumba ya mtu akatoa dudu? Uliwahi mwonaga kwa kuonyesha sema nimetoa dudu sehemu fulani?
Amina.
Yeye mzee wa Yesu anafunga
Amina.
ile roho zinazotesa watu,
Amina.
ile roho zinazotesa watu
Amina.
umezifunga.
Amina.
Ulikuwa ulale unakula,
Amina.
ulikuwa huru unakula,
Amina.
ulikuwa naota mbinguni unakuona mbinguni.
Amina.
Ondoka huo. Hii swala la uganga
Amina.
na ibada za kiganga,
Amina.
tunahitaji wale wawekezaji
Amina.
wanaowekeza kwenye manyumba za watu,
Amina.
waliogeuza manyumba kwa watu kuwa pagani.
Amina.
Mzee wa Yesu anawafunga.
Amina.
Je, nifunge roho ya mama yako mchawi?
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote sema amina nzito kwa Baba mzee wa Yesu.
Je, nifunge roho ya jirani yako anayekutesa singie?
Amina.
Mzee wa Yesu hana tai, hana muda wa kwanza kukimbizana kwenye pembe yako, kinakimbilia huku, kinakimbilia huku.
Amina.
Yule sio mganga,
Amina.
huyu ni mtaji wa uganga.
Amina.
Bali mzee wa Yesu yule ana Roho Mtakatifu
Amina.
amekistopisha
Amina.
katika ulimwengu wa kiroho,
Amina.
kwa sababu kinakuja kiroho.
Amina.
Na hii amekifunga kiroho.
Amina.
Ni mzee wa Yesu pekee
Makanisa yote piga makofi na vigelegele kwa baba mzee wa Yesu.
aliyekabidhiwa funguo na kufuli
Amina.
wa kumsiri mchana,
Amina.
wa kusiri kiroho sio
Amina.
hili pale waganga wanavyookota nyumbani kwako
Amina. Amina.
hali itakusaidia.
Amina.
Mbona unaendelea mateso ni pale pale?
Amina.
Lakini kwa mzee wa Yesu
Amina.
utupishe yote vinavyokutesa.
Wanakwaya piga makofi mazito mazito mazito.
Unaona mzee wa Yesu wana
Amina.
mwanaume wanaume wana.
Sema amina nzito.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote mgeukie jirani yako, mwambie mzee wa Yesu ndio mwenye funguo.
Baada ya kumaliza mkutano,
Amina.
vibaka vilinipeleka Central.
Amina.
Nilienda na picha zangu, yale mabango.
Amina.
Mbona tena amerudi?
Amina.
Mbona tena amerudi? Sisi hatutaka kanyage hapa.
Amina.
Mtu akawauliza, kulikoni? Zaidi.
Amina.
Amelipua misikiti na makanisa mangapi?
Amina.
Sisi ndio tunamjua, sisi ndio tunamjua.
Amina.
Niliwabana masuruali,
Amina.
niliwabana tiketi,
Amina.
walishindwa pa kupumulia.
Amina.
Ah, Yesu mtamu wa.
Amina.
Ukiwa naye watu wa maana mnaoita sema ni matajiri. Unajua ukiwa na huyu Yesu kazi
Amina.
ni marufuku
Amina.
muumini wa kanisa la mzee wa Yesu
Amina.
kunyosha miguu kwenda sema naenda kusherekea kijijini kwetu.
Amina.
Hapana.
Amina.
Mwezi huu na mwezi wa Novemba na Disemba na Januari ni miezi ya wakuu wa juu wenyeji wa kuzimu kutafuta damu na kuwafanya watu wakashiriki ibada zao.
Amina. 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 Amina.
Ni marufuku
Amina.
mtu kusikia
Amina.
kutoka mahali ulipo
Amina.
mzito. So,
Mzuka. Mzuka ni marehemu aliyekufa. Nukta mkato. Sasa kwa matendo yake mabaya anaanza kusumbua watu walio hai. Nukta. Fungua semi. Ninaona mzuka anapanda kutoka nchi ndani ya mabano ardhini. Funga semi. Wafu wengine wamezikwa lakini wanasumbua watu kuwatokea live. Mkato wazi wazi. Nukta mkato. Wengine kwenye usingizi wamelala, kila mara wanao. Nukta mkato. Wanakula nao.
Nukta mkato. Wanaishi nao kama kawaida. Nukta mkato. Wengine ni wafu lakini wanaota wamekufa tena wanazikwa mara ya pili. Nukta. Hao ni mizuka, ni roho hatarishi sana. Mkato, inatakiwa itolewe kabisa. Nukta. Amina.
Amina.
Wakumurejesha tena marehemu alipolala.
Amina.
Wewe kuna mzuka anakutokea,
Amina.
kuna mfu anakutokea,
Amina.
anakutokea waziwazi,
Amina.
anakutokea kwenye ndoto,
Amina.
na akili yako na pesa zote zote zinafikiria mpaka kufa.
Amina.
Ni mzee wa Yesu peke yake.
Wanakwaya sema amina kubwa.
Wale waliogeuzwa
Amina.
wakazikwa,
Amina.
kisha wakawainua,
Amina.
wanaonekana barabarani,
Amina.
wanatokea wanandugu,
Amina.
wamepiga hodi kwenye manyumba zao,
Amina.
wametembea mpaka wamechoka.
Amina.
Msipoteze hela zenu.
Amina.
Ni mzee wa Yesu peke yake
Amina.
ndio mwenye uwezo kumrejesha yule mfu alipomzika,
Amina. Amina.
akalala tena kimya.
Amina.
Watemulia hela,
Amina.
watemfilisi.
Amina.
Ni kiboko peke yake, mzee wa Yesu kiboko.
Amina.
Ule mfu waliyemuinua
Amina.
anaonekana kwenye familia yenu, anamtokea
Amina. Amina.
kila kona, mnamwona.
Amina.
Mwiteni mzee wa Yesu peke yake
Makanisa yote piga makofi makubwa makubwa kwa baba mzee wa Yesu.
amulalishe tena.
Amina.
Ikiwa ni mti
Amina.
katika kitongoji,
Amina.
katika kijiji,
Amina.
kama vile unavyoona ule mbuyu
Amina.
wa pale karibu na St. Peter.
Amina.
Mzee wa Yesu ana uwezo,
Amina.
nikiruhusiwa, nina uwezo kuiukausha,
Amina.
nina uwezo kuiukausha,
Amina.
nina uwezo kuiukata
Amina.
na utasimama tena.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Makanisa yote, hebu punga mkono juu namna hii kwa baba mzee wa Yesu. Mwambie tumekuelewa. Sema sawa sawa.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kama unatoka
Amina.
unaanza kuelekea kwenda Mafinga,
Amina.
upande wa mkono wa kulia
Amina.
kuna kaburi
Amina.
ni wazee wa zamani
Amina.
wa TANESCO walirusha waya yao juu ya kaburi,
Amina.
umeme ulifungwa ukakataa kuvuka.
Amina.
Ilibidi TANESCO
Amina.
wazungushe, wapitishe tena kwenye mkono wa kushoto,
Amina.
waende kama kilomita ngapi tena wakautoa umeme kule, ndio unaweza kuendelea.
Amina.
Hii ni mambo madogo.
Amina.
Hata yale makaburi ya masherifu kule Bagamoyo kwangu ni mambo kidogo.
Amina.
Nikitaka kujamisha nyanamba
Amina.
neno. Tunaye Yesu,
Amina.
mwanaume wa wanaume.
Oh yes.
Tunaye Yesu
Oh Jesus.
mwenye uwezo wa mambo yote,
Oh Jesus.
utukufu wa njia zote.
Amina.
Daraja la hapo, hiyo daraja la hapo
Amina.
ilikuwa nakufa sana mtu,
Amina.
na usiku saa 6 palikuwa nasimama watu weupe.
Amina.
Nataka nikaweke kanisa hapo,
Amina.
mambo yakawa shwari,
Amina.
mambo yakawa shwari.
Amina.
Kuna kinachomshinda Yesu.
Makanisa yote sema amina kubwa kubwa kubwa.
Yesu wetu hashindi kitu.
Amina.
Tunataka tuanze kuomba
Oh yes.
kama vile kwaya ya walau kwaya walivyo,
Amina.
sio kwenda kwa mtu asema tukutolee makufuri, tukutolee mabakuli, tukutolee nini masala. Tunataka kwanza kuomba
Amina.
kwamba wale watu wanaowasumbua wahame.
Amina. Amina.
Kuna watu wana viumbe kwenye manyumba zao,
Amina.
viumbe kabisa,
Amina.
vizerezeta kabisa.
Amina.
Nani kama Yesu?
Amina.
Jamani, simameni katika Yesu.
Amina.
Hamtayumbishwa na mwanadamu anayekuja.
Amina.
Mtakuwa na nguvu ndani ya giza.
Oh yes.
Amen.